Karibu Tuzo Online.
Mmefanikiwa kuibuka na ushindi na kuondoka na alama tatu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama. Tumepata alama tatu nyingine muhimu dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Mechi ya leo ilianza kuwa nyepesi, baadaye ikaisha kuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo kila mmoja kwenye fikra zake kutokana na matokeo mabaya ambayo Coast ameanza nayo ligi msimu huu, kila mmoja aliamini ya kwamba tungeenda kumshindilia nyingi za kutosha Coastal Union, lakini matokeo yale mabaya ambayo ameyapata katika mechi tatu zikamfanya aingie katika mchezo huu wa leo akiwa na umakini mkubwa, akiwa very conscious, akiwa na wasiwasi mwingi, akiwa na game plan moja tu ya kuzuia. Coast hii leo hakuwa na heka heka kabisa za kutafuta bao. Mpango aliokuja nao ni mpango wa kuzuia asifungwe au la afungwe magoli machache, na ndio maana unaona muda mwingi alikuwa nyuma na hata akipoteza na anakuwa nyuma, anarudi nyuma kuja kuzuia. Kwenye mechi ya leo tunaoweza kuwasifu kwa kufanikiwa zaidi basi ni Coastal Union kwa mpango ambao wamekuja nao wamefanikiwa. Ukimuuliza mwalimu wa Coast kama alitegemea kuifunga Simba, jibu lake ni hapana. Lakini nini alitegemea? Ni kufungwa na Simba goli nyingi. Na anafanyaje ili asifungwe goli nyingi? Ni kuzuia asifungwe goli nyingi, kitu ambacho amefanikiwa kukitimiza. Anastahili pongezi Wagosi wa Kaya Coastal Union kwa mpango ambao wamekuja nao. Tulijaribu kuwafungua, tulijaribu kuwapelekea moto, tulijaribu kuwapelekea pressure, lakini walikuwa very compact kuweza kuzuia na hatimaye mechi imemalizika kwa ushindi wa bao moja pekee. Sisi kwetu tunajipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua alama tatu zinatosha, tunaangalia mechi nyingine. Ilionekana kuwa ni mechi nyepesi, lakini kiuhalisia haijakuwa mechi nyepesi kutokana na mpango ambao Costa amekuja nao na amefanikiwa.
Semaji, mchezo wa pili pengine akicheza dakika 90 Nathaniel Chilambo anakuwa bora uwanjani toka amepata nafasi. Usajili wake haukuonekana kuwa na makelele mengi, ila amekuja kujitambulisha uwanjani. Leo amekuwa man of the match. Unazungumziaje kiwango chake Nathaniel Chilambo?
Sisi Simba tulijua tunasajili mchezaji wa aina gani, na ndio maana haikuwa kazi nyepesi kwenda kumng'oa Azam FC na kuja kumleta Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye ana kipawa kikubwa sana, tunamfuatilia tangu alipokuwa Ruvu Shooting, kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya, na baada hapo akaenda timu nyingine ya ligi kuu akakomaa. Tukasema safari hii Nathaniel Chilambo ama Mtemi Chilambo anastahili kuja Simba Sports Club. Kumbuka anakuja kwenye upande wa Shomari Kapombe. Unahitaji mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye amekomaa, mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu vingi zaidi. Na kwa Chilambo si mchezaji wa kawaida. Leo amecheza namba 3 ambayo kiasili sio namba yake, yeye ni namba 2. Lakini leo amelazimika kwenda kuziba nafasi ya Nickson Kibabage pamoja na Anthony Mligo, na amecheza vema nafasi hiyo. Sio nafasi yake asili, lakini ameicheza vema. Na ukiachilia mbali kuicheza vema, amefanikiwa vile vile kutimiza majukumu mengine ya kuja katikati ya kiwanja, kuja kufanya blocking na kuanzisha mashambulizi. Haishangazi kumuona amekuwa nyota wa mchezo, lakini haishangazi kuona Simba tumetumia fedha nyingi kwa kiwango gani kumchukua Chilambo. Tulijua ni mchezaji mwenye potential kubwa, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Inawezekana usajili wake haukuwa na makelele kwa sababu nyinyi hamkuwa mnamfuatilia Chilambo kwa sababu alikuwa timu ndogo, lakini sasa amekuja Simba Sports Club, mtabaini na kugundua kiwango halisi cha Chilambo.
Na alipokuwepo hakukuwa kunampa nafasi ya kuonesha zaidi kiwango chake. Sasa amekuja kwenye platform kubwa ambapo anaonesha kiwango chake halisi, anaonesha ubora wake, ndo anatoa makucha yake. Haishangazi ndo dunia sasa ikamfahamu Chilambo licha ya kuwa ana miaka zaidi ya 5 anacheza ligi ya Tanzania. Ni kwa sababu amekuja sehemu ambayo dunia inatazama. Amekuja Simba Sports Club, mechi ambazo zinatazamwa na dunia nzima, viumbe hai na visivyokuwa viumbe hai, vyote vinatazama mechi ya Simba. Chilambo atakuwa star mkubwa kweli kweli.
Azam ni timu ndogo semaji, umesema hapo walikuwa wanacheza timu ndogo.
Basi sio ndogo, inafanana na Simba.
Sasa semaji, lakini pia tunatamani kujua kwa maendeleo ya Simba Sports Club kuanzia mechi ya kwanza mpaka hivi sasa. Kuna improvement kwa kiasi gani kwenye timu ya Simba?
Nikupe summary.
Kwa ufupi, leo hakukuwa na red card pia.
Kwa ufupi.
Timu inazidi kuimarika, viwango vya mchezaji mmoja mmoja vinazidi kuimarika, na mechi za mwanzo zile kuna wachezaji walikuwa hawajapata nafasi, lakini sasa kadri mechi zinavyozidi kwenda tunaona wachezaji wengine vile vile wanapata nafasi. Kwa mara ya kwanza tunamuona Ismail Mgunda anakuwa introduced kwenye pitch. Kwa mara ya kwanza tunamuona Ino Jospin Loemba anakuwa anapewa nafasi. Kwa mara ya kwanza tunamuona Kaleso anapewa nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda kikosi kinazidi kutanuka, wachezaji wanapata nafasi mmoja baada mwingine kuja kuonesha uwezo wake. Tunavyozidi kusonga mbele, maana yake wale waliokuwa bench na wenyewe wanapata nafasi. Leo tumeona kwa mara ya kwanza Ibrahim Lindi, maana yake ni kwamba kila mchezaji sasa anakwenda anapata nafasi mdogo mdogo kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi na kuisaidia Simba. Sisi kwetu hii ni improvement kubwa kwa sababu tunahama kwenye narrow squad, kwenye kikosi chembamba, tunatanuka kuwa na nafasi na uwezo wa kumtumia kila mchezaji kwenye kutimiza majukumu ya kuisaidia Simba Sports.
Semaji, tumeona
Semaji, leo tumeona mashabiki wakimshangilia sana Doumbia tangu anaingia akiwa anacheza na hata alipofanyiwa sabu walikuwa wakimshangilia na kulimba jina lake. Hii inamaanisha nini as a team na kwa mchezaji mwenyewe?
Ni support ambayo mashabiki
Nini?
ni support ambayo mashabiki wa Simba wanaitoa kwa mchezaji wao Ibrahim Doumbia, na hii support ndiyo ambayo inapaswa kufanywa na mashabiki. Hiyo ndiyo kazi ya msingi ya shabiki. Shabiki ni comfort zone ya mchezaji, hasa shabiki wa timu yako. Acha wapinzani wabeze, acha wapinzani watukane, acha wapinzani wamdhalilishe, lakini anaporejea kwa mashabiki wa timu yake inapaswa kuwa kwake yeye ni sehemu salama zaidi. Hasa wapinzani wakimpelekea moto na nyinyi mashabiki wake mkimpelekea moto, mnazidi kumchanganya mchezaji husika. Wanachokifanya mashabiki wa Simba ni kusimama bega kwa bega na mchezaji wao, na hiyo ndio inapaswa kuwa spirit na tabia ya mashabiki wa mpira wa miguu. Simama na kilicho chenu. Kama ni mzuri atapata confidence, ataonesha ubora wake na mtanufaika nyinyi. Kama hayamo basi itashindikana, uongozi utafanya maamuzi mengine, lakini ninyi mashabiki na kuwa mmeshatimiza majukumu yenu ya kumuunga mkono. Mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho wanakifanya. Ni support kubwa kwa wachezaji wao na inapaswa kusambaa kwa timu nzima. Tumuunge mkono kila mchezaji wa Simba kwa sababu ni wachezaji wetu, hawana sehemu nyingine ya kwenda kupata comfort zone zaidi ya kwa mashabiki wake. Kwa hili la Doumbia tumefanikiwa. Mwanzoni watu walianza kumbeza beza, lakini tukawaambia huyu ni wetu, tunapaswa kusimama naye, na watu wanasimama naye kweli kweli. Hivyo hivyo Kila mchezaji wa Simba anapaswa kupewa moyo, anapaswa kupewa courage, anapaswa kupewa matumaini ili aweze kujiamini na afanye kazi yake ipasavyo. Kwa hili la Doumbia ni kongole kwa mashabiki wa Simba, na kila mchezaji anastahili kupata hii support ambayo wachezaji Doumbia anapata.
Imekula nguzo leo, goli lake liko karibu.
Si muda mrefu atafunga. Ukiangalia hata kazi ambayo ameifanya hii leo ni kazi ya kutukuka sana. Ni basi tu magoli yamegoma, lakini ukiangalia kazi aliyoifanya kwa dakika ambazo amecheza, kuna moja imekula nginja, kuna nyingine alikuwa na tani ile, ile ingekubali, ile ingekubali,
Naenda kuchuana na Chama.
Tani.
ile ingekubali ile tani, kwa sababu kashageuka mali kwa mguu wake wa kulia, anataka kuachia fataki watu wakaiwai. Kwa hiyo ukiangalia hata yeye mwenyewe ana improve kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Muda mwingi anakuwa kwenye boxing, anasubiri aokote mali afanye balaa. Na ukiangalia kileo Coast walikuja na mpango mzuri wa kumzuia. Hakuna mahala ambapo alikuwa peke yake. Muda wote ambapo yuko Doumbia yuko na mabeki wawili wakati wanamzuia. Kwa hiyo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kumzuia Doumbia asifanye madhara ya aina yeyote. Doumbia amekabwa na watu wawili, atafunga saa ngapi wa?
Wamelipinga wao, ila
Eh?
Wamesema hawajamkamia.
wamesema hawajamkamia.
Hawajamkamia ile, walimkaba.
Ile si hali ya kawaida, lakini si katika mchezo.
Walimkaba. Ndio wawili, si tuko 11.
Ni kawaida ya striker kukabwa.
Wawili sasa wangemuua.
Wampe nafasi kwa hiyo wasimkabe, wamwachie.
Mbona wengine hawafi?
Wamkabe.
Ila
Wamkabe.
Ila sio wawili wawili.
Ndio wawili, si tuko 11. Kila mtu na wake, au sio bwana?
wagawane.
Sasa hiyo mfumo wako huo.
Sasa watu wawili atafunga lini Doumbia wetu?
Kwamba kuna uhatari waliogundua kutoka kwa Doumbia.
Doumbia wetu atafunga lini kama mnamkaba wengi wengi namna hiyo? Lakini yote kwa yote anazidi kuimprove, ana gain confidence, na mashabiki wa Simba tushikilie humo humo kwenye kumpa support kijana wetu.
Katika mchezo wa mitatu semaji iliyopita ni wachezaji wa Simba walipata adhabu ya kadi nyekundu, na mchezo wa leo umekuwa tofauti. Pengine hali ya nidhamu imeendelea kuimarika.
Na kukosa kadi nyekundu leo imefanya mchezo kuwa mgumu sana.
Kwamba mjazoea, hali imekuwa tofauti.
Nafikiri tungepata nyekundu.
Hamjazoea.
Mbona tulikuwa tunamnywa nyingi. Kitendo cha kukosa kadi nyekundu imefanya mechi imekuwa very tough.
Washukuru.
Sio vitu ambavyo mmezoea.
Yani kuna ule muda waliomba video support, nikasema sasa Coast wanakwenda kujikaanga kwa mafuta yao wenyewe, wache waombe hiyo nyekundu.
Kwamba kucheza
Natamani redi itoke.
Haingetoka ile tungekuwa tunamnywa hata 8 huyo.
Kwamba semaji mkipata kadi nyekundu mnakuwa watu hatari sana.
Ndio tunakuwa hatari zaidi. Yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu kutoka kwenye kupata kadi mfululizo kila mechi na mechi ya leo kuisha bila kadi nyekundu, manake kiwango cha nidhamu kimeongezeka kwenye timu yetu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuwa na hiyo spirit, na tunawaomba waendelee na hulka hiyo, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Utakuja kupewa kadi nyekundu kwenye mechi ambayo inayofuata ni dhidi ya Azam, inayofuata ni dhidi ya wale wengine. Kwa hiyo utakuwa umeigharimu timu. Kwa hiyo ni vema tuka maintain discipline kwa kiwango cha hali ya juu ili kuifanya Simba kuwa salama nyakati zote.
Asante sana.
Shukrani sana.